A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fablugh bi al-mahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk bayni wa bayna malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubil ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi bayna diya'i arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulianza katika kipindi kilichopita kuzungumzia ni nini muradi wa mustalah na neno Ahlul Bait ambalo limekuja katika Surat Al-Ahzab, sura ambayo ndani yake kuna mlolongo wa aya nyingi zinazowasema na kuwapa maelekezo wake za mitume. Ndani ya aya hizo zinazowapa maelekezo wake za mitume, ambapo walikuwa wanazungumzishwa na dhamiri ambazo zinaonyesha walengwa ni wanawake, ni wake za mtume. Hapo hapo katika mlolongo wa aya hizo ikaja aya ambayo ndani yake kuna dhamira tofauti na dhamira za wanawake, jambo ambalo likawashughulisha maulama na mufassiri wa Quran na kuangalia ni kwa nini dhamira ibadilike, ilikuwa ni ya wanawake imekuwa ni ya kiume, ni kwa nini, kuna kitu gani kimeingia? Sasa pakawepo na ikhtilaf kubwa kwa wanazuoni kwamba kama kuanzia aya 28, 29, 30, 31, 32 zilikuwa zinawazungumzia wake za mitume, kwa hiyo 33 nayo itakuwa inawazungumza na kuwapa maelekezo wake za mitume. Lakini hata ukiangalia 34 inawazungumza na kuwapa maelekezo wake za mitume. Kwa hivyo hii ya 33 hata kama dhamira imebadilika, lakini ipo katika mlolongo ule ule wa kutoa maelekezo kwa wake za mitume. Sasa tukasema kwamba ijma na makubaliano ya wanazuoni wa Kishia na jopo kubwa la wanazuoni wa Kisunna wanasema la, hii aya ya 33 katika Suratul Ahzab wanaokusudiwa ndani yake si wake za mitume, ni watu maalumu. Watu hao maalumu, ule umaalumu wao ulionyeshwa na mtume mwenyewe, na aya hiyo imeshuka kwenye nyumba ya Ummu Salama katika riwaya. Riwaya nyingine inasema kwenye nyumba ya Bibi Aisha, na riwaya nyingine inasema imeshuka kwenye nyumba ya Fatima. Ummu Salama anasema ilipoteremka aya hii na mtume yupo kwangu, nyumbani kwangu, hapakuwepo na Fatima wala Ali wala Hasan wala Hussein, bali mtume alitoa amri kwamba hawa waitwe, kitu ambacho lau ingekuwa aya hii inawahusu wake za mitume, si Ummu Salama yupo, Angewaambia wewe bana, waite wenzako, kuna jambo kubwa limeshuka hapa. Ummu Salama hakuambiwa hivyo, bali ilitoka amri waitwe Ali, Fatima, Hasan na Husaini. Na walipokuja, jallalahum bikisain, Mtume akawafunika na shuka, kisha akaombea dua maarufu tunayoifahamu. Sasa tukasema tupitie aya hizi kwa haraka haraka. Ya ayuhan nabii, 27 hiyo, qul li azwajika, ewe Mtume waambie wake zako, in kuntunna, ikiwa nyinyi, turidna alhayata dunya wa zinataha, mnataka dunia na mapambo yake, basi njoeni niwastareheshe kidogo, alafu niachane na nyinyi. Si mnataka dunia? Turidna, kuntunna turidna. Dhamira hizi zinaonyesha Mtume anawaambia wake zake wako mbele yake. Hiyo ni 28, afwan. 29, in kuntunna turidna Allaha wa rasula, ikiwa nyinyi mnamtaka Mungu na mtume wake, wadara al-akhira, na akhira na pepo, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna, hakika Mungu amewaandalia wale wema miongoni mwenu ajran adhima, malipo makubwa. Unaona, in kuntunna turidna, nyinyi ikiwa mnataka. Dhamira za kike, ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahisha, enyi wake za mtume, yoyote atakayefanya jambo baya la wazi wazi, yudhaaf laha aladhab, anafanyiwa, ataadhibiwa mara mbili. Naona yudhaaf laha aladhabu dhifaini, dhamira za kike. Waman yaqnut minkunna lillah, na yoyote anayeomba na kufanya ibada miongoni mwenu, ibada yake ikawa ni kwa ajili ya Mungu, anataka radhi za Mungu na mtume wake, wa ta'mal saliha nu'tiha ajraha marratayn, vile vile mtu akifanya zuri tunampa ujira wake mara mbili, baya tunamuadhibu mara mbili. Kwa nini? Ya nisaa nabii, enyi wake za mtume, kwa nini mnapewa ujira mara mbili? Kosa mnaadhibiwa mara mbili. Lastunna ka ahadin minan nisai, nyie hamlingani na wanawake wa kawaida, daraja lenu ni kubwa. Naona daraja lenu ni kubwa. Ndiyo hapa maulama wakasema hivi, mtu anapokuwa na nafasi ya juu, naona nafasi ya juu, basi lile la kawaida kwake ni ovu kwa watu wengine. Mtu wa kawaida leo anatoka na kaptura singlet, anaenda kuchota maji, anarudi nyumbani, hakuna mtu anayetekea naye wala kumuangalia. Lakini atoke mkuu wa mkoa na bukta, atoke shekhe wa mtaa na bukta, takuwa ni dhajja, takuwa ni fujo katika jamii. Naona As-Sayyidul Qaid, siku Sayyidul Qaid, Mungu amhafidhi, akitoka akaonekana anakula indi njiani, mimi hapa simfati tena, sijui nyie. Unaona eh? Kwa sababu wale wanatakiwa wawe na sifa ya alwara, kujichunga hata na yale mambo ya kawaida yanayofanywa na watu wa kawaida. Naona hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Naona Mambo yale ya kawaida yanayofanywa na watu wa kawaida ni maovu kwa wale watu wakubwa. Sasa wake za mitume, kutokana mume wao ni Mtume Rasulullah, hivyo la kawaida kwa kina mama wengine kwao ni baya, hawafanyi. Naona? Na ndiyo hapa sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunaziangalia vibaya baadhi ya hadithi au riwayati zinazosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa na Bibi Aisha. Nyingine zinasema amembeba katika mabega yake, nyingine zinasema la, shavu lake lipo juu ya shavu lake. Wanawaangalia wanawake wa Kisudani wanacheza. Au zinazosema kwamba Mtume na Aisha walikuwa wakishindana kukimbia. Mara nyingine Aisha anamshinda Mtume na mara nyingine Mtume anamshinda Aisha. Sisi tunasema la, haya hayafanywi na Mtume kwa sababu ya daraja lake alilopewa na Mungu. Hayo hayafanywi na mtu kama Mtume. Naona tunapingana na zile riwaya zinasema Mtume alionekana akikojoa jalalani. Tunasema la, huyu si Mtume. Mtume hakojoi jalalani, hata akibanwa na haja hakojoi jalalani. Unaona? Kwa nini? Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, mambo ya kawaida unaona yanayofanywa na watu wa kawaida, hayo kufanywa na mtu mkubwa kama Muhammad ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo wake za mitume ni tofauti na wanawake wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi yao kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Enyi wake za mitume, hamfanani na yoyote katika wanawake, lakini ikiwa mtamcha Mungu, msizilainishe sauti zenu, ili asije akaingiwa tamaa yule ambaye ana maradhi katika moyo wake. Waqarna fi buyutikunna, tulieni, kaeni majumbani kwenu. Zote amri, waqarna, bakini, fi buyutikunna, majumbani kwenu. Wala tabarrajna, wala msitoke katika mavazi ya uchiuchi, msionyeshe mapambo yenu. Tabarruj aljahiliyati alula, kama kipindi cha kijahili watu walivyokuwa wanaonyesha mapambo yao. Wa aqimna as-salata, simamisheni za swala. Wa atina az-zakata, tueni zaka. Wa ati'na, mtiini Mungu na mtume wake. Baada ya hapo dhamira za kike zile zote imebadilika ghafla. Innama, hakika si vingine, yuridu Allahu, anataka Mungu, liyudhhiba ankum rijsa, awaondoleeni uchafu, ahlal baiti, ahlul baiti, wayutahhirakum, na kuwasafisha, tathiran, kabisa kabisa. Dhamira imebadilika, imekuwa ni ya kiume, imekuwa ni ya kiume. Ihtimal kubwa ya haraka haraka ni kwamba aha, jamani, nyinyi mnatufundisha kwenye lugha ya kwamba wakiwa kuna wanawake milioni 1 alafu kuna mwanaume mmoja baina yao, lugha ya Kiarabu inamuheshimu yule mwanaume mmoja. Kwa hiyo badala ya kuwaambia assalamu alaikunna, utawaambia assalamu alaikum. Badala ya kaifa halukunna au ahwalukunna, utawaambia kaifa halukum. Surirtu biliqaikunna, usemi, utasema surirtu biliqaikum. Unaona, I'm happy to meet you, ha?
Nimefurahishwa biliqaikum. Kwa hiyo wanazuoni wa kiahli sunna kwa haraka haraka wakasema la, hiyo haina mushkela, dhamira imebadilika kwa sababu hapo kuna vitu viwili, kuna wake za mitume plus ukimuongezea Fatima, Fatima narudi kwa wake za mitume kwa sababu ni mwanamke, unamuongezea Ali, Hasan, Husaini. Kwa hivyo liyudhhiba ankum rijsa, Mwenyezi Mungu anataka kuwasafisha na uchafu na kuwatoharisha kabisa kabisa nyinyi wake za mitume pamoja na Ali, Hasan na Husaini. Kwa hiyo hakuna mushkila, unaona. Halafu baada ya hapo ikarudi kuwa dhamira ya kike, wadhkurna, jamani simulieni, ma yutla fi buyutikunna, yale yanayosomwa katika nyumba zenu, min ayati llah, aya za Mungu, wal hikma, na hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Naona inna Allaha kana latifan khabira. Tukasema kwamba historia ya Kiislamu ya mtume na wake zake hatujapata hata mahala pamoja katika historia inayoonyesha kuna mke hata mmoja wa mtume alishawahi kudai kwamba yeye ni miongoni mwa Ahlul Baiti waliotaharishwa na kusafishwa na aya ya 33 Al-Ahzab, pia yeye yupo ndani yake. Hakuna mke hata huyu mmoja. Hakuna mahala hata pamoja katika historia panapotuonyesha kuna mke wa mtume alijifakhiri, jamani, na mimi ni katika watu waliotoharishwa katika aya ya 33 Al-Ahzab, ila tulipati. Na tukisoma riwayat na hadithi ambazo zinaashiria ya kwamba mtume alitengeneza something special, kitu fulani maalumu kinachoonyesha walioshamiliwa na kukusanywa na aya hii ni watu maalumu, ni kitendo cha kuwafunika shuka, kishania, shuka na kishania, ili kuonyesha umaalumu wa watu hawa. Lakini vile vile hakuna mke hata mmoja wa mtume aliyewahi kusema na mimi nilikuwa ndani ya kishania, ndani ya shuka pale aya ya kututoharisha ilipoteremka. Hakuna hata mmoja. Lakini kama tulivyosema, kamwe hatujaona katika historia, yani kwa mfano nyumba, kwa mfano tuseme aya imeshuka kwenye nyumba ya mama yetu Aisha, Aisha ibnat Abi Bakar, sawa sawa, imeshuka kwa Aisha nyumbani kwake. Si angepewa amri ya kwenda kuwaita wenzake, au angetumwa mtu mjumbe wa mtume aende akapita kwenye nyumba za mtume ili awaite wake za mitume awafunike na nini? Na shuka, kishania. Asante. Tukikubali kwamba aya kweli imeshuka kwenye nyumba ya Aisha Ummul Mu'minin, mbona hatujaona ujumbe kupelekwa kwa wenzake waje kwenye nyumba yake wafunikwe na kishania alafu wasomewe hii aya. Hatujaona hilo. Lakini riwaya nyingi na hadithi nyingi zinasema la, Ali hakuwepo wala Fatima hakuwepo wala Hasan hakuwepo wala Huseini hakuwepo, hawa hawakuwepo. Ndio maana ukiangalia katika Mustadraku Sahihaini juzuu ya 3 147 ukurasa, juzuu ya 3 147 ukurasa, ilipo teremka aya hii, anapokea Abdallah mtoto wa Jaafar kwenye Mustadraku Sahihain. Unaona, lamma nadhara Rasulullahi sallallahu alayhi wa ali ila rahmati habita, Mtume alipoona kuna rehma inashuka akasema, jamani, niitieni, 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 ud'u li, ud'u li, niitieni, niitieni. Unaona, faqalat Safiya man ya Rasul Allah, Safia akasema, nani ewe mtume wa Mungu, tukuitie nani? Qala ahla baiti Aliyan wa Fatimata wal Hasana wal Husain, niitieni jamani wa ahli baiti wangu, naye ni Ali, Fatima, Hasan na Husaini. Fajia bihim, wakaletwa. Jamani, Ali, Ali, Fatima, mnaitwa nyinyi na watoto wenu. Wanaitwa kutoka wapi jamani? Tulisema sisi namna nyumba ya mtume ilivyokuwa, nyumba za mitume, yani ni mithili ya msikiti wowote tunaojua hapa Ilala, msikiti uliozungukwa na maduka, msikiti uliozungukwa na maduka. Sasa yale maduka tuchukulie hayana yenyewe, sio fensi, duka ndiyo yako kwenye ukuta wa msikiti. Yale maduka yaliyozunguka msikiti yameshikana na msikiti, ina maana ukuta wa msikiti ndiyo mmoja wa kuta za duka. Na hizi nyumba zote ni za wale masahaba wakubwa wakubwa na za wake za mitume. Kwa hiyo mkisikia nyumba ya Ummu Salama ni kama kile kiduka kimoja. Unaona? Mkisikia Ali na mke wake Fatima na Hasan na Husaini ni kaduka cha pili. Sayyiduna Abu Bakar ni kaduka cha tatu. Sayyiduna Umar ni kaduka cha nne. Na kila mmoja wao ana mlango wa kutokea kwake kuingia msikitini, sio mpaka atoke nje. Kuna mlango wa kutoka nje na kuna mlango ndani kwa ndani. Akifungua kama hapa, akifungua na kuwa moja kwa moja wapi? Msikitini. Ikaja amri kutoka kwa Mungu, ewe Mtume, maswahaba wote waizibe milango inayotokeza moja kwa moja msikitini isipokuwa mlango wako na wa Ali. Fasadda al-abwaba illa baba, milango yote ikafungwa isipokuwa mlango wa Mtume na mlango wa Ali. Kwa hiyo iliposhuka aya kwenye nyumba ya Ummu Salama, niitieni ahlu baiti wangu, sio mpaka watu waende sijui Mbagala, la la la, ni hapo hapo tu, unaona. Akaja Fatima, Ali na watoto wake. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi tu, niitieni wake zangu, wakaja wote.
Na ni waqarna fi buyutikunna, walikuwa hawatoki wale wake za mitume. Waqarna fi buyutikunna. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kuitwa na kukusanyika na yeye kuwafunika na shuka la kishania, kuwafunika na kishania. Lakini la, uduuli, jamani nitieni, nitieni mimi. Man ya Rasulallah, uitiwe nani? Kwenye Mustadraku Sahihain akasema ahla baiti, nitieni watu wangu, Aliyan wa Fatimata wal Hasan wal Husein. Fajia bihim, wakaitwa wakaletwa. Faalqa alaihim nabiyu kisaa, Mtume akawafunika na shuka lake. Thumma rafaa yadaihi, akanyanyua mikono yake. Thumma qal, akasema Allahumma haulai ali fasalli ala Muhammad wa ali Muhammad. E Mungu, hawa ni ali zangu, ni watu wangu. Shusha rehma kwa Muhammad na watu wa Muhammad. Sawa. Wa fi riwayati ummi lmuminina Aisha, hiyo kwenye Sahihu Muslim, juzuu ya 7 ukurasa wa 130. Katika riwaya iliyopokea mama yetu Aisha, katika riwaya iliyopokea mama yetu Aisha, anna alkisa, Aisha anasema kwamba hilo kishania, hiyo kishania, anna alkisa, kwamba kisa kana maritan murahalan min sha'ri aswad, kwamba hilo shuka lilikuwa limetengenezwa linafanana na wale wachunga mbuzi, watu wa porini, limetengenezwa na nywele nyeusi. Riwaya hiyo, kisha Mtume akawafunika. Hivi ndivyo ilivyopokewa. Hoja ya msingi imesimamia wapi? Kwamba hatujaona katika historia hata sehemu moja, si riwaya za kiahli zilizopokewa kwenye vitabu vya kiahli sunna wala zilizopokewa kwa mashia, ya kwamba hao ambao inasemwa kwamba aya hii iliteremshwa kwenye haki yao wake za mitume, hatujaona hata sehemu moja kwamba wao walifunikwa na kishania. Yani ikiwa tutasalim tukasema hivi, sawa, wake za mitume ni katika ahlul baiti, lakini mbona wao hawajafunikwa na kishania kama hawa wanne walivyofunikwa? Hakuna riwaya hata moja inaonyesha hivyo. Lakini hao ambao mashia wanasema wao ni ahlul baiti hawakuwepo kwenye nyumba ya Ummu Salama au kwenye nyumba ya Aisha, walifanya kuitwa. Lakini tukisema kwamba ahlul baiti ni wake za mitume, na aya ya 33 Al-Ahzab imeshuka imma kwa Ummu Salama au kwa Aisha, mbona hatuoni wake wengine za mitume kuitwa kwa Ummu Salama au Aisha? Naona. Lakini tukasema sisi ya kwamba, tulisema sisi kwamba aliulizwa mmoja wa wanazuoni Aliulizwa mmoja wa wanazuoni kwamba tayib, Ahlul Bait, hawa watu wa nyumba ya Mtume ni watu maalumu. Tayib, kujua ni kina nani Ahlul Bait inatusaidia sisi kufahamu kutwaharishwa, kusafishwa, kuondolewa uchafu ni kwa hawa Ahlul Bait. Yani sisi kufahamu Ahlul Bait ni kina nani, unaweza kuona mbona haina muhimu sana, lakini Qur'ani hapa kabla ya kusema Ahlul Bait imezungumzia jambo la kutakashwa, jambo la kusafishwa. Yani kwa maana nyingine Qur'ani inatuthibitishia sisi kwamba hao Ahlul Bait ni kama malaika. Ahlul Bait ni kama malaika, hawana dhambi. Je, inawezekana mtu kuwa bila dhambi? Inawezekana. Tulisoma sisi riwaya inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu akawaekea akili na matamanio. Yoyote ambaye akili yake yashinda matamanio yake atakuwa bora kuliko malaika, na yoyote ambaye matamanio yake yatashinda akili yake atakuwa chini kuliko mbwa au mjusi. Kwa hivyo uwezekano wa mtu kuyashinda matamanio yake na akili kuwa juu kuliko matamanio, halafu akawa bora kuliko malaika, inawezekana. Na mtu anapokuwa bora kuliko malaika, ina maana hafanyi dhambi. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mungu kwa kile walichoamrishwa na hutekeleza wanayoamrishwa. Kwa hivyo huyu mwanadamu ili awe ni bora kuliko malaika, la yaasuna Allah, lazima awe na sifa ya kutokumuasi Mungu na kufanya yote anayoamrisha Mungu. Kwa hivyo kuwatambua Ahlul Bait inatusaidia sisi kufahamu ni kina nani hawa wako juu kuliko malaika. Innama yuridu Allahu, Mungu anataka, liyudhhiba ankumur rijsa, awaondolee uchafu, ahlal baiti, ahlul bait, wayutahhirakum, na watakashe tathiran kabisa kabisa. Sasa mwanazuoni huyu anaulizwa, je, wake za mitume ni katika ahlul baiti? Wake za mitume ni katika ahlul baiti? Yani wakiwa ni katika ahlul baiti, maana yake Qur'ani imethibitisha kwamba hawa wake za mitume hawafanyi madhambi tena. La kwanza. La pili, je, ule kuwa ni mke wa mtume, ni watu wa mtume, kunamalizika au hakumaliziki? Ili hukmu ya kuwa wao hawatendi madhambi mpaka siku ya Kiyama iwepo, ni lazima hili jina la watu wa nyumba ya mtume lisiondoke, kwa sababu kuondoka kwa jina la watu wa nyumba ya mtume ni kuondoka kwa hukmu ya kusafisha na kutoharishwa. Sasa akaulizwa, je, wake za mitume ni katika ahlul baiti? Akasemaje? Hii kwenye Sahihu Muslim, babu fadhaili Ali, mlango wa sifa za Ali, Sahihu Muslim. Akaulizwa Zaid ibn Arqam, suila anil muradi bi ahli albayt. Zaid ibn Arqam akamwambia Zaidi, wewe umeishi na mtume. Zaidi huyu ndugu zanguni ndiyo yule ambaye mtoto wake alifanywa ni amiri jeshi Kabla ya kifo cha Mtume, Osama ibnu Zaid si ndo alitumwa aende akapambane na masahaba wakubwa, akasema kaka toto, sisi hatuwezi kuwa chini yake. Ni Osama ibnu Zaid, Osama mtoto wa Zaid. Kwa hiyo huyo Zaid alikuwa anaishi kwenye nyumba Zaid ibnu Arqam. Ameulizwa, suila anil muradi, muradi wa ahlul baiti hal humu nisa, tuambie bana, ni wake za mitume? Qala la wa ayyuma Allah, haiwezekani. Kwa nini? Akasema innal mar'ata, mke, takunu ma'a rajuli al-asra min ad-dari, mke anakuwa na mume wake muda fulani katika maisha, miaka fulani, miezi fulani, thumma yutalliquha, kisha anampa talaka, fatarji'u ila abiha wa qaumiha, kisha anarudi kwa baba yake na watu wake. Akirudi kwa baba yake na watu wake, uahlul baiti wamekatika, na uahlul baiti ukikatika, hukumu ya yeye amesafishwa na kutoharishwa imekatika. Kwa hivyo ahlul baiti ni lazima wawe ni watu maalumu, sifa ya ahlul baiti haiwaondokei, ili hukumu ya wao kusafishwa na kutoharishwa ibakie. Kwa hivyo mwanamke anaweza akaachwa na asiachwe. Tukasema tuje kwenye uhalisia wa maisha ya Mtume. Hivi Rasulullahi, mtume wa Mungu anayeshushiwa wahai, hivi anaweza akatoa talaka akamwacha mke? Tukasema naam. Qur'ani inathibitisha pia, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, naweza akawataliki nyinyi wake za mitume, alafu akawabadilishia wake wazuri waliokuwa wema kuliko nyinyi. Kwa Qur'ani inathibitisha kwamba mtume anaweza kaacha wake zake. Kwa hiyo lile jina la Ahlul Bait, unwani ya Ahlul Bait itaondoka, na ikiondoka hukumu ya wao kutoharishwa, kusafishwa vile vile itaondoka. Pametajwa hapa kwamba ijma'u ahli sunna, makubaliano ya wanazuoni wa ahlu sunna, ala anna al-ayata, aya ya 33 Suratul Ahzab, wanasemaje? Nazalat fil azwaji, imeshuka kwa wake za mitume. Ijma'u ulamai ahli sunna, makubaliano ya wanazuoni wa kiahli sunna kwamba aya hii imeshuka kwa wake za mitume. Sasa anasema hapa, in kana thammata ijma', ikiwa kweli kuna ijma', makubaliano ya wanazuoni wa kiahli sunna kwamba aya hii imeshuka kwa wake za mitume, ikiwa kama kweli kuna ijmaa, kuna makubaliano ya wanazuoni wa kisunna kwamba aya hii imeshuka kwa wake za mitume, kwamba tuichukue hiyo ijmaa, hayo makubaliano ni hoja na ni dalili kwamba kweli aya 33 Al-Ahzab imeshuka kwa wake za mitume. Sasa anasema wala yakunu ijma'u shi'ati ala nuzuliha fi ashabi al-kisai hujja, huku wanazuoni wote wa kishia wamekubaliana ya kwamba aya hii 33 Suratul Ahzab imeshuka kwa watu watano, watu wanne, ahlul kisa, ambao mtume amewafunika na kishania. Kwa inakuwa hapa tuna ijmaa, makubaliano ya wanazuoni wa Kisuni, na hapa kuna ijmaa ya wanazuoni wa Kishia. Kama hii ni hoja, vipi hii sio ni hoja?
Kama hii ni hoja, vipi hii siwe ni hoja? Ndio maana akasema tukisema thammata ijma, kwamba kweli kuna makubaliano ya kiahli sunna wal jamaa, lakini mbona riwayati zinazopokewa kwenye vitabu vya kiahli sunna ndizo zinazosema kwamba hao ahlul bait hawakuwepo kwenye nyumba iliyoteremka aya, walifanywa kuitwa, walifanya kuitwa, na kule watu walioteremkiwa na aya hawapo, wakafanya kuitwa. Hii inatufahamisha mambo mawili. Mnakumbuka katika vita vya Al-Ahzab, vita vya Khandaq, Mtume alipotoa maneno yake maarufu mazito sana, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Jamani, kesho hii bendera hii nitampatia mtu, huyo mtu anampenda Mungu na mtume wake na anapendwa na Mungu na mtume wake. Asubuhi ilipofika asubuhi, masahaba wamekusanyikana mbele za mtume. Historia inasema ishraabat a'naquhum. Historia inanakili hili neno ishraabat a'naquhum. Ishraabat a'naquhum vipi? Yani hata wale ambao wanajiona kama kimo chao kifupi kidogo walikuwa wananyanyuka na vidole vyao vya gumba vya miguu ili waonekane na nani? Na mtume. Ishraabat a'naquhum, walikuwa kinyanyua shingo ili mtume waone. Akaangalia, haoni anayemtaka, akasema aina Aliyun, jamani hiki kiali kiko wapi? Innahu armad, bana Ali anaumwa na macho, yuko kule. Armad anaumwa na macho. Akasema ud'u li aliyan, niitieni Ali. Alipokuja Ali akachukua bendera akampatia. Maana yake ni nini? Haya maneno mazito, wisam, medal hii medali imepewa kwa mtu maalumu, hakuwepo pale. Ni kwa nini hakuwepo Sheikh? Kwa nini Ali hakuwepo?
Macho yanauma mzee.
Macho yanamuuma. Mbona alivyoitwa alikuja? Si anaumwa na macho, haoni. Mbona alivyoitwa amekuja? Mbona alivyoitwa amekuja? Kwa hiyo hakuna mtu kesho atakayesema hivi, jamani, yule ambaye Mtume alisema la u'tiyanna rayata rajulan, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Asije akatokea mtu akasema na mimi ndo nilikusudiwa kule. Jamani, hakuna atakayedai, kwa sababu kitendo walichokiona chote, ametumwa mtu akaenda akaja na Ali, ni kweli anaumwa na macho, fabasaqa, Mtume akamtemea mate kwenye uso wake. Ali anasema sikuwahi kuumwa na macho mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo unaona umaalumu fulani wa kwamba sifa hii hawezi yote akadai kwenye historia kwamba ni yake, na hichi ndicho kilichofanywa na Mtume iliposhuka aya ya 33 Suratul Ahzab. Hawakuwepo hawa pale, wakafanya kuitwa. Kwa hivyo anasema kule kuitwa kunasaidia mambo mawili. La kwanza, lialla yutawahama, pasije pakadhaniwa baadaye, annaha nazalat fi nisaihi, kwamba aya hii imeshuka kwa wake za mitume. Lakini pili, liyubayina anna alayata nazalat fi ashabi alkisa, ili kuweka wazi kwamba aya hii imeshuka kwa watu maalumu waliofunikwa na kishania. Asante. Unaona? Tayib. Lakini kubwa na muhimu tulilolisema, tulisema hivi: je, kuwa na aya moja, mbili, tatu, au kwa taabiri nyingine inawezekana aya ya 33 ndani yake pamezungumziwa maudhui nyingi. Unaona? Ndani yake pamezungumziwa maudhui nyingi. Kwa mfano, pamezungumziwa maudhui ya waqarna fi buyutikunna, maudhui ya kubakia kwenye nyumba, kubaki ndani wake za Mtume, hiyo ni maudhui. Lakini pakazungumziwa maudhui ya kuto kuonyesha mapambo yao kama katika kipindi cha kijahili, ni maudhui. Pakazungumziwa aqimna salata, kusimamisha sala, ni maudhui. Pakazungumziwa atina zaka, toeni zaka, ni maudhui. Pakazungumziwa atina Allaha wa rasula, mtiini Mungu na mtume wake, ni maudhui. Halafu pakaja kuzungumziwa maudhui ya kuwasafisha na kuwatoharisha. Je, katika hii aya moja 33, je, inawezekana baadhi ya vipengele vikawa vimeshuka sehemu nyingine kabisa, na hichi sehemu nyingine kabisa, na hii sehemu nyingine kabisa, lakini mtume tu katika kupangilia zile aya akaamrisha bana, aya hii na hii yekeni kwenye aya fulani, kipengele hiki na hiki kiwekeni kwenye aya fulani. Je, inawezekana? Au ni lazima aya hizi zote, vipengele hivi vyote viwe vimeteremka sehemu moja? Tukasema la. Tukisoma Qur'ani tunakuta mfano wa hilo, kipengele kimeshuka kule na kile kimeshuka kule, wala havina mahusiano, lakini katika kuzipangilia Mtume kaamrisha hizi na hizi ziwekwe pamoja. Tukasema hiyo imetokea sana. Unaona, imetokea sana hiyo. Tukasema mkisoma Suratun Naml, naam, tukasema mkisoma Suratul Maida, Suratu Al-Maida, Sayyid At-Tabatabai analifafanua hilo, anasema hivi: aya inayosema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha wama akala as-sabu'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusub wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisqun. Anasema hii kipengele hiki kilishuka kivyake kabisa, kilishuka kivyake kabisa, na wala hakina mahusiano na hichi tutakachokisoma sasa hivi kinachosema nini? Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa wale waliokufuru na Uislamu wenu, wamekata tamaa. Fala takhshawhum, msiwaogope. Wakhshawni, niogopeni mimi Mungu. Kwa nini? Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Unaona, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, ili shuka kivyake, Na hii hapa kuanzia hapa alyauma yaisa alladhina kafaru min dinikum imeshuka kwenye Hijjatul Wida, ile ilishuka kivyake na hii imeshuka kivyake. Lakini kwenye mpangilio wa Qur'ani ile iliyoshuka kule na ile iliyoshuka kwenye Hijjatul Wida, Mtume akasema ziwekwe sehemu moja. Mbona hilo kwenye Qur'ani lipo? Lakini zaidi ya hapo, je, kwenye lugha ya Kiarabu inawezekana mtu anazungumza jambo fulani, story fulani, kisa fulani kazungumza, alafu kuna jambo lingine muhimu halihusiani na hichi kisa, akalichomeka hapa, akalizungumza, alafu akaendelea na kile kisa alichokuwa anakizungumza. Kwenye Kiarabu ni kitu cha kawaida, wanaita ni jumlatun mu'tarida, ni sentensi ngeni inayoingizwa kwenye mjumuiko wa mazungumzo yaliyoanza zamani. Ikishaingizwa ile, alafu mtu anaendelea na historia yake. Hiyo mbona kwenye Kiarabu ipo sana. Wanasema ukisoma Suratun Namli, baada ya Hudhud kupotea, Suleimani akaahidi aliyoyaahidi, takachinja akasijui na nini na nini, au atakaponijia na habari iliyokuwa wazi. Unaona, akapewa barua akapeleka. Balqis mfalme wa Saba alipopokea barua kutoka kwa Suleimani iliyopelekwa na Hudhud, innahu min Suleiman, innahu bismillahir rahmanir rahim, mfike kwangu ile hali mmeshajisalimisha nyinyi. Balqis akaona, mtu gani huyu? Yaani mimi na uwezo wangu wote, huyu ananipa amri ya namna hiyo. Akasema kweli, wafalme wanapoingia katika mji hufanya uharibifu katika miji ile, halafu huwafanya wale wenyewe wenye mji kuwa ni wadhalilifu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hii ni jumla ya nani? Ya Balqis. Unaona, Mwenyezi Mungu baada ya kunukuu kauli ya Balqisi, Mwenyezi Mungu akaweka yake, wakadhalika yafalun, kwa hakika hivyo ndivyo wanavyofanya wafalme. Alafu Mungu akaendelea na habari, akaendelea kunukuu maneno ya nani? Ya Balqis. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin, mimi nitawapelekea zawadi hao, nitawapelekea mapesa. Ukiwapelekea wataachana na hayo mambo, si ya twende sisi tumejisalimisha na nini. Unaona? Kwa hiyo wakadhalika yafaluna ni jumla mu'tarida, Mungu ameingiza hapa baada ya maneno ya Balqis, Mungu akaingiza hivi, alafu akaendelea na maneno ya nini? Ya Balqis. Na hicho ndicho kilichofanyika kwenye 33 Al-Ahzab. Mungu anaongea na anawaambia, anawapa maelekezo wake za mitume hivi na hivi, hivi na hivi, alafu akaingiza hapo innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini haijaishia hapo. Tuangalie historia ya mtume baada ya kushuka aya hiyo. Historia ya mtume baada ya kushuka aya hiyo, wanasema kwa muda wa miezi 6, istimraru takrari alhadithi minhu, akiendelea kusisitiza tukio hilo, ila ma yaqrubu min sana, kwa muda unaokaribia mwaka mmoja.
Bughyata tawkidi muddatan min az-zaman, akilenga kutilia msisitizo kwa muda wote huo, litarsikhi lmaana fi adhhani lmuslimin, ili kuibakisha maana kwamba Ahlul Bait ni watu maalum kwenye akili, vichwa vya Waislamu, wa shuyuihi bainahum, na kuenea hilo na kutangaa baina ya watu. Unaona, ikawa Mtume kila siku anakwenda kwenye nyumba ya nani? Ya Bibi Fatima, as-sala as-sala, kisha anasoma ile aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini mwisho sisi tunasoma aya nyingine inayotilia msisitizo hii ya kuonyesha hao Ahlul Bait ni watu maalum. 23 Surat Ashura. 23 Surat Ashura. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sema Muhammad kuwaambia hao uliwafikishia Uislamu, hauwaombe ujira wowote, taki chochote, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda alqurba. Qurba hawa ni nani? Ndio wale ambao waliosafishwa na kutoharishwa. Kwa nini? Almawadda ni daraja la juu kuliko almahabba. Almawadda ni daraja la juu kuliko almahabba. Na mawadda ni sharti umtii mtu, yani si tu kumpenda bali kumtii. Na hauwezi ukamtii mtu ambaye anaweza akakupeleka pazuri na anaweza akakupeleka pabaya. Unamtii mtu ambaye anakupeleka pazuri. Kwa hiyo wale ambao tumelazimishwa ni lazima tuwapende ni wale waliotoharishwa, ambao hawafanyi dhambi. Unaona, ambao hawafanyi dhambi, na ndio hao ambao swala zetu kwa mtume hazikubaliwi mpaka na wao wawepo ndani yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukasema lakini kwamba kwenye khutba zetu za siku ya Idi hususan au Ijumaa, utaona anaswaliwa mtume, wanaswaliwa Ahlul Bait, wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, watu wa nyumba ya mtume, wa ala azwaji Sayyidina Muhammad. Sinaona wake za mitume wametenganishwa, na wanaowatenganisha ni hao hao wanaosema wake za mitume ndio hao Ahlul Baiti. Naona Sheikh, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hapa hakuna anayesema wake za mitume wapo ndani, la. Unaona, hakuna anayesema hivi. Kwa hiyo utaona kabisa ni roho mbaya, ni watu wenye nia chafu, wafalme waliokuja baadaye ambao hawakutaka hao watu maalumu wafanyiwe haki zao, wapendwe, waungwe. Naona Mbona wake za Mtume hawajapigwa vita? Tujiulize swali. Hawajapigwa vita wake za Mtume. Waliopigwa vita ni hao ambao ni lazima kuwapenda, ni hao ambao waliotoharishwa. Ndio historia inatuonyesha sisi. Ali kapigwa upanga kwenye mihrab. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hawa ni watu wasafi, ni watu wazuri, na kwa kuwa ndo walikuwa wamebakia na ule Uislamu sahihi wa Mtume, kwa hiyo lazima wakapigwa vita. Kwa hiyo nadhania kuhusiana na Ahlul Bait, kwa haya tuliyozungumza kwa namna hiyo ambayo sio refu sana, inaweza ikawa imetosheleza. Baada salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.